Serikali ya awamu ya sita unayoiongoza chini ya uongozi wako shupavu imeendelea na mageuzi katika maeneo mbalimbali ikiwemo sekta ya fedha ambayo kutokana na mazingira wezeshi unayoyaweka inazidi kushamiri. Hili linathibitishwa na wenzetu wa NMB kwa gawio hili la leo ambalo ulipaji mkubwa wa kodi, ajira na uwekezaji ambao wamefanya katika robo karne sasa kupitia huduma wezeshi na jumuishi tumeyaona haya leo. Na Mheshimiwa Rais, katika bajeti ya serikali yako ya mwaka huu ambayo tuliwasilisha juzi, umeweka takriban trilioni 1 ambayo inakwenda kwenye kukuza sekta binafsi. Hii ina maana kubwa sana kwamba hata wale waliokuwa na mikopo chechefu watakwenda kulipa katika sekta hii ya mabenki. Sisi kama Wizara ya Fedha na Mipango tunaipongeza Benki ya NMB kwa mafanikio makubwa walioipata katika miaka hii 25, na wamekuwa wakiunga mkono juhudi za serikali katika kuendelea kuwa kinara wa ubunifu wa huduma na bidhaa bora pamoja na utengenezaji wa faida kubwa inayowezesha kutoa gawio kwa wanahisa. Kiuchumi, huu ndio utaratibu wa kisasa wa kuendesha uchumi. Na Mheshimiwa Rais, TR ametuonyesha kidogo historia hapa ambayo inaonyesha kwamba wakati benki inataka kufanyiwa maboresho haya kulikuwepo mpaka hata vimaandamano vidogo vidogo, bodi yenyewe pia ikikataa, na wote wanaofanya waliokuwa wanalisukuma ili wakionekana si wazalendo, kwa dhana ile ile ya jambo likifanywa na serikali kuonekana ndo limefanyika kizalendo zaidi. Lakini dhana ya uendeshaji wa uchumi wa kisasa inapingana na dhana hizo za kuona kila jambo likifanywa na serikali kwa 100% hata kama limefanywa bila ufanisi kwamba huo ndo uzalendo. Ongezeko la vijana wa Kitanzania wanaohitaji ajira, ongezeko la mahitaji ya kibajeti yanahitaji sekta binafsi kukua na inahitaji ufanisi katika utendaji wa mambo yetu.